Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Siku ya jana nilikupatia taarifa inayomhusisha msanii kutokea nchini Nigeria Davido pamoja na DJ wa South Africa aitwaye DJ Maphorisa kwa kitendo cha Davido kureact kwenye ile comment ya DJ Maphorisa ambaye alimcorrect moja kati ya fans wa muziki ambaye alikuwa akimpa credit kubwa sana msanii Davido kwamba ameweza kupeleka makilomita muziki wa Amapiano kutokea South Africa. Kwanza kuwa msanii wa mwanzo kutokea Nigeria kushirikiana na wasanii wa South Africa wa Amapiano na pia wasanii wengine wa Nigeria, kisha baada ya yeye kufuata, na sio hivyo tu, kuwapa nafasi katika njia mbalimbali nje ya Afrika. So in some ways yeye ndio ameweza kuplay part kubwa sana kuupaisha muziki huo kimataifa, na mtu ambaye aliandika haya alikuwa anaitwa Rosa Papel, na kisha DJ Maphorisa akaja kumjibu, yani kumcorrect na kusema kwamba ni Kabza pamoja na yeye walikuwa ni watu wa mwanzo kabisa kushirikiana na Wizkid pamoja na Burna Boy kwenye single ya Amapiano itwayo Sponono, ambayo ni miaka mitatu ilikuwa imekwisha kupita tangu afanye hilo kabla ya msanii Davido, na kumwambia kuwa afanye research kabla ya kutweet, lakini akasema ni Wizkid pamoja na Burna Boy walikuwa ni watu wa kwanza kabisa kushirikiana kwenye kazi ya kwanza ambayo ilikuwa na maadhi ya Amapiano, yani hapa akiwa kama anamcrush ama anamweka kando Davido, tofauti na vile ambavyo shabiki wa muziki alivyokuwa amesema. Na hapo hapo Davido akaja kumchana DJ Maphorisa kwa madai ya kwamba ni kwa nini unanichukia, yani kwa nini unipende licha kwamba mimi nimekuwa nikishow love kwa muda mrefu tu juu yako. Kisha akasema kwamba sawa, kila mtu azichukue 50 zake. Sasa msanii ambaye yupo chini ya DMW May D, huyu ni msanii wa Davido, na yeye mwenyewe aliamua sasa naye kuja kuingilia kati na kudai kuwa yeye ni mtu wa kwanza kufanya muziki wa Amapiano kuingia Nigeria. Hii ni tweet ambayo aliweka kwenye akaunti yake ya Twitter na kuendelea kwa kusema kwamba pia ana tuzo ambayo ina prove hicho ambacho anakisema na kusema kwamba sisi, akimaanisha yeye pamoja na Davido ndio watu wa mwanzo ambao walianza kutengeneza ushirikiano wa kazi za kimuziki hasa upande wa mapiano kati ya wasanii wa Nigeria pamoja na South Africa, na kumalizia kwa kusema kwamba wasipende kuzungumza haya, lakini kwa nini mnanisahau kwenye hili, yani kwamba mnaniweka chini ya box. Kwa chini pia akaja kuandika kwamba baada ya mimi Davido ndiye ambaye alifuatia. May D akaendelea kwa kusema kwamba usinichukie, usichukue muda wako kunichukia. Zungumza facts kwa kila kitu. Unaweza ukanitukana mimi vyovyote vile ambavyo unahitaji, lakini mimi sijali. Mimi ni mkongwe. Na hawa watoto wote, akimaanisha watu ambao kwa sasa wanaofuatilia muziki hawezi kujua chochote. So May D pia ameweza kuingia kwenye hiki ambacho DJ Maphorisa alikianzisha, kisha Davido kuja kumchana kwamba anamchukia, na sasa msanii wake, yani msanii wa Davido May D ambaye alitolewa na P Square, naye pia kuja kuzungumza kwa upande wake kwa madai ya kwamba yeye ndio mtu wa mwanzo kabisa kushirikiana na wasanii wa South Africa kwenye kazi ya kimuziki wa Amapiano. Na ukumbuke kilichopelekea kuzungumzwa hayo yote ni Bad to Me single Wizkid L ambayo ilitoka usiku wa kuamkia jana, na kazi hiyo kuna maadhi ya muziki wa Amapiano kwa mara ya kwanza msanii Wizkid L kufuata nyayo hizo ambazo wasanii kama Davido, Burna Boy tayari wamekwisha kufanya. So shabiki yule akasema Davido ametengeneza njia ambayo ameweza kuwafanya pia wasanii mbalimbali kwa Nigeria kufuata kwa kufanya maadhi ya muziki wa Amapiano. Hii hapa ni SNS Management.